Mwanangu leo eh.
Mm?
Ananiambia mwanangu Rashidi mzigo leo.
Au si?
Aya, mzigo fuli mwanangu. Unajua kwa sababu gani sikuenda skuli?
Kwa sababu gani?
Huu mzigo ndio nilikuwa nataka nije nikuonjeshe leo.
Au si?
Unajua naupata kwa nani?
Umepata kwa nani?
Aya, yule jamaa mnati yule mwenye nati ndefu ndefu vile, yule jamaa tole alafu mfupi.
Ah, unda kitu hicho basi.
Osie, ngoja nikutengeze kitu usikizie. Tulia mwanangu,
Unda kitu hicho.
Nikuundie kitu hapa mwanangu mpaka utasikia raha mwenyewe.
Au si?
Eh,
Ndio maana na mind mambo yako unibwagi.
au simaindi nakuundia kitu. Kuna white hapo ama?
Awaiti ukosi.
Hebu ngoja.
Hebu cheki cheki.
Hii hapa white. Tulia nikuundie kitu.
Ah, seti kitu hicho.
Ngoja nikuundie kitu alafu cheki.
Ah,
Unajua kwa sababu gani kule skuli mwa sikumaindi?
kwa sababu gani?
Mimi skuli nisharejistiwa na ngoja tu mtihani mwanangu.
Ah, mimi mwenyewe pia ninarejestia, ndio maana naona leo sijafika kabisa.
Mimi naenda nilikuwa nabeba yani vifaa vyangu nikitoka nibadilishe. Yaani nabaki na lishati tu hivi.
Ah, kwa boesha huko mimi ndo naamua pia nsende kabisa.
Hamna kitu. Ah, mimi narejistiwa. Hao walimu wenyewe wajua mimi kichwa mbovu.
Ah,
Kwa hiyo ukifika hapo skuli ukiulizia tu siri. Aya, utaambiwa huyu hata sijui alipesa lini skuli. Toka nirejistiwa sijaingia tena skuli. Watu usimind.
mimi ndo nakwambia siwezi fika mpaka siku ya pepa.
Tulia tuchome kitu. Tulia tuchome kitu.
Endesha kitu hicho.
Watu usimind. Vitu vyangu huwa mimi mwanangu na vitu vijana kama sijui ndege sijui nini hivi. Hii ya leo mwanangu.
Ndio maana mind mzigo wako uko fresh.
Hii ya leo watu usijali na kuundia kitu. Ha?
Nasikia Jumamosi alafu kuna mziki huko.
Mimi mwenyewe niko ndani hapa.
Au si?
Ah.
Naamini.
Si nasikieni hapo kwa sijui kwa Bang Bang.
Ah, hapo hapo usiku mwanangu.
Basi tutaingia. Hata usimind mwanangu.
Ah, wewe beba mzigo.
Mzigo full mzigo hapa hata usimind.
Ah, wewe beba tu.
Mimi nitamfuata yule pedi wangu afanye shughuli.
Ah, au si?
Usiwe hata usimind mwanangu.
Wewe fika mapema basi, sije ukaja mambo ya kuchelewa chelewa, maana nakuelewa.
Tulia, mimi mwenyewe najua, tulia hivyo hivyo.
Ah.
Mwanangu Chidi, vipi Siria?
Shwari.
Poa mwanangu Wancho.
Mbona leo hamjakuja shule na nyinyi ndio form 4 mnaotarajiwa kupeperusha bendera mwakani?
Ah, kwani skuli kuna kazi gani mwanangu? Si tusharejistiwa. Ah,
Yaani mumpoa pesa na wazazi wenu nyumbani, mwende shule nyinyi mkuja huku mwafuta bangi.
we
Ah,
Muona vizuri
mwanangu mimi sijawahi kuja kwenu kakuomba pesa ya bangi. Sijawahi kuja kwenu kakuomba pesa ya bangi mimi wewe.
nashangaa
kuja, lakini leo kuna mwalimu Mr. Bakari anawatafuta vibaya.
utafuta kwani ana shida gani kwanza?
Mr. Bakari mwanzo ni nani? Mr. Bakari mwanzo mwanangu sana Mr. Bakari wote ananiambia nini Mr.
Unajua sio vizuri hivyo mwafanya.
Bakari?
Wazazi wenu wawapa pesa, nyinyi mwajafuta bangi
Wewe sio vizuri. Unaona
Ah, wewe mzee wako tununulie bangi.
kubaharia. Hatununuli, lakini mwamtesa wazazi wao.
Ah, tuwatesa vipi wazazi wetu watupa pesa hao? Wewe ungekuwa ni mzee wako hapo.
Hujui kama mpata shida kutafuta zile pesa.
shamba wewe mwanangu.
Ah, watu wanafanya kazi ndio maana zapatikana.
Mimi sijawahi kuja kwenu kakuomba pesa na sijawahi muomba babako pesa na sijawahi kukufuata nikakwambia nataka pesa nikale. Nafuta bangi yangu ukimaliza naenda kula kwenu. Wewe
Au si?
Sawa.
vipi wewe?
Ama tushe kuja kula lunch kwenu hapo.
Hamja kuja, lakini acha waache.
Sasa ah, full wenda
Wewe nenda zako bwana.
Si maisha yenu.
zako wewe.
Wewe pia yule mwanangu mshamba kuja hapa pakaza pakaza utoto ati tuende skuli.
Ah, na mshangao wangapi wasoma na hana kazi, wako mtaani tu ajikalie.
Ukafanya nini skuli sasa? Ah, mida hapo mwanangu fulani hakuenda skuli sasa yuko hapo Nevi hapo. Hakuenda lolote. Baba budake akamuunganisha akiingia. Mimi mwenyewe budangu akitaniunganisha nitaingia.
Mimi nakwambia na mwanangu yuko hapo poti na hajasoma.
Poa. Tusome nini sasa hii?
Ah, mimi namshangaa yule kibaka tu ile.
Namshangaa.
Salama tu mzee wangu.
Salama tu mzee.
Jambo mzee.
Jambo,
Wa mzee, karibu ukae.
Karibu kae.
shukran sana. Vijana wangu, mimi kwa majina naitwa Mzee Sancho na natambulika ino Mtongwe nzima. Mimi ni mvuvi mkubwa sana, sijui wewe aitwaje kipi.
Mimi kama jina kamili naitwa Chidi Bwax.
Mimi majina yangu naitwa Siria Ali.
Na
Mimi natokea tu huku Mtongwe.
vizuri kwa fahamu na muonekano wanafunzi.
Kweli mzee, sisi ni wanafunzi.
Nimetoka katika shughuli zangu za hapa na pale, kazi yangu ya uvuvi, na napatana na mwenzenu hapa, sijui kama mwamjua, nimepatana naye hapa.
Oh, huyo kijana niko hapa hapa, namjua, niko hapa hapa.
Huyo kijana tunamfahamu.
Na habari alizonipatia sijazipenda kabisa.
Habari gani mzee hizi?
Nyinyi yasemekana huwa muende shule na sio uongo, mimi mwenyewe pia nawaona. Leo ni Jumatano na tangu juzi Jumatatu, Jumanne nikipita pita hapa na shughuli zangu za uvuvi huwa nawaona hapa hapa za uvuvi.
Mzee, huwa ni kweli umesema kweli, watu kwa hapa hapa mzee wangu.
Hapo kweli umesema kweli mzee.
Pengine mweza mkaniambia shida huwa ni gani kabisa katika hiyo. Niko hapa kuwasaidia.
Shida.
Hakuna shida mzee, maana sisi ni form 4, tutasubiri tu mtihani tufanye tuondoke.
Ah,
Kusubiria mtihani si shida, mmejitayarisha na mtihani.
sisi
Hapo kwa kujitayarisha mzee. Tuelewi mzee, hapo kwa kujitayarisha.
Lazima ujitayarishe, mtihani unao hautabiriki, lazima mjitayarishe.
Ni kweli mzee, maana sisi wajua bado kama miezi 3 hivi tumalize tufanye huo mtihani. Lakini huo mtihani sasa hivi naona tunachelewa, hata tukisema tutarudi kule skuli.
kwa too late.
Too late sana hiyo mzee.
Muda bado uko, ambiwa last minute yasaidia. Kwa hiyo kitu chochote saa hii kichukulie na serious. Vitabu someni, vitabu mfungue, muone, lazima kuna kitu tutakuwa mnaongeza.
Shasema mzee wangu hapo kwa kurudi skuli na sasa ni kama hatujachelewa miezi 3 sio kidogo, mingi sana, tuweza soma tuka.
Yaani hata msijali, na kama kuna kesi mimi tutaandamana ni sote, kama tuenda huko skuli tukasuluhishe. Sasa hii ni lunch, nimeona kwa ametoka mida ya lunch, sasa ndio ametoka na funzo wenzenu.
Ni kweli wanatoka lunch.
Ah,
Sasa mimi naomba tuendeni sasa hii mwanze siku tarehe sasa mcha tukaongee na walimu wenu kama kuna mambo tusuluhishe kabisa.
Sawa mzee wangu, si mpaka pale. Sawa mzee, kule
sahihi kweli.
Nawapeleka mpaka shule kabisa.
ukifika ututetee mzee.
Sawa,
Wasije
Angusha kamera.
msijali kabisa, twendeni.
ukatuachia lawama.
Habari yako mwalimu?
Nzuri sana mzazi, karibu kaka.
Shukrani.
Naweza kusaidia vipi mzazi? Naona ujio wako hapa shuleni ni mzuri.
Naam, ndio kuna wanafunzi hapa nadhani ni wa hii shule, nimewakuta kwa baharini huko kwenye mazingira ambayo sio mazuri.
Naam. Mazingira gani labda unifafanulie kidogo, kwa sababu unajua sisi tunadili na wanafunzi wengi hapa shuleni, na labda pengine ukinielezea katika yale mazingira ambao walikuwa na za watambua labda.
Hao vijana wanasema wenyewe ni wako kwenye kidato cha nne.
Kidato cha nne, hao ni watahiniwa. Hebu acha niangalie rekodi yangu hapa, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia register hapo kwa miaka kadhaa.
Na wanafunzi wawili.
Acha
Hujafahamu?
ngoja niangalia. Chidi na Siria.
Naam, ni hao majina ndio ameniambia.
Chidi na Siria. Ah, kwanza wamekuwa watoro sana hawa. Wametusumbua.
Hata katika shughuli zangu za uvuvi ni siku ya tatu leo nimewaona pale pale.
Hey, anasema hapo acha nicheke kwanza.
Hii kesi si rahisi.
Ah, wametusumbua sana. Unaona ukiona mwalimu anacheka hivi, ujue imekuwa kazi ngumu, kwa sababu Siria na Chidi hawa wako na kama miezi miwili hawajafika hapa shuleni. Na umefanya vizuri sana. Tunataka wazazi kama nyinyi ambao umeweza kuelekeza hawa wanafunzi. Labda wako wapi hawa wanafunzi?
Nimekuja.
Hebu ita hao vijana hapa.
Chidi na Siri. Mwalimu anaita.
Hamjambo wanafunzi.
Jambo mwalimu.
Jambo mwalimu.
Haya malalamiko ambayo napata hapa kutoka kwa mzazi wetu mzee Sancho hapa. Ameniambia kwamba nyinyi vijana mmeonekana kule baharini mkiwa na utovu wa nidhamu. Na katika rekodi yangu hapa nimeona kwamba vijana nyinyi mmekosa shule takriban wiki 3 sasa, na nyinyi ni watahiniwa mtihani wa kitaifa KCSE ambao unafanyika katika mwaka 2025. Je, haya malalamishi ni kweli?
Mwalimu ni kweli. Huyu mzee watu wamuona kule baharini, maana ni mvuvi huyu. So watu tukimuona ni ile salamu, lakini naona huyu mzee ni mtu mwema kwetu, naona ameanza kutubadilisha maisha yetu.
Ameamua kutufuata mpaka ameamua kuleta mpaka skuli kuja kutuombea ruhusa.
Na mzee, na hawa vijana nilijulisha kwamba makosa yao wamekuwa hawajahudhuria shule kwa siku nyingi. Na labda mzazi, labda uliwaambiaje wewe?
Mimi niliwaambia tu wakae chini wafikirie maisha yao, waangalie jinsi gani wazazi wao wanavyotafuta pesa kwa wanazifanyia uraibu. Nikawapa nasaha pale na tukaelewana, nikaamua niwalete shule nizungumze naye mwalimu.
Umefanya vizuri sana kwa sababu tunataka wazazi kama nyinyi. Unajua kizazi cha saa hizi vijana wamefura kichwa. Na mimi nashukuru sana na nimefurahi sana kuwaleta hawa wanafunzi hapa. Na hawa wanafunzi, hii rekodi ambayo nimeona hapa imekuwa mbaya sana. Hii rekodi ni mbaya sana, muangalie maisha yenu. Nyinyi ni vizazi vijavyo, wazazi wenu wanawategemea ili muweze kuja kuwasaidia. Hivyo basi mimi ningeomba kwanza vile ambavyo mmevaa kwanza mtoe na mkae chini muangalie masomo yenu. Mzazi, mimi nimeshukuru sana kwa ushirikiano wako, na labda pengine ukiona vijana wengine kama kule usisite kufika hapa shuleni, kwa sababu hii ni shule, serikali imetulipa ili tuweze kuwafunza watoto kama hawa, kwa sababu ni vizazi vijavyo. Mimi nashukuru sana. Na chini na Siria, nataka muda mhudhurie darasa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia sasa timetable hapa mko na somo la Kiswahili, nitakuwa naingia pale kuwafunza.
Naam mwalimu.
Kwa hivyo nataka ikifika dakika 5 mshapata darasani.
Sawa mwalimu, tunashukuru mwalimu.
Karibuni sana. Fanye bidii na kusoma, waache mchezo. Vijana sasa hivi wanatakana waangalie masomo yao. Pia ni wahi darasani.